Msikilizaji wa Arusha One FM Radio, tuelekee kule nchini Marekani ambapo taifa la Marekani limeingia siku ya 12 likishuhudia maandamano makubwa ya kupinga ubaguzi wa rangi na unyanyasaji unaotekelezwa na maafisa wa polisi kufuatia kifo cha Marekani mwenye asili Afrika George Floyd. Makumi kwa maelfu ya watu wameandamana katika miji mbalimbali ya taifa la Marekani ikiwemo mji mkuu wa taifa hilo Washington, huku wengine wakitoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa George Floyd katika jimbo la North Carolina ambapo alizaliwa kabla ibada ya kumbukumbu yake kufanywa. Katika kuangazia kifo cha Marekani huyu mweusi, ubaguzi wa rangi pamoja na haki za binadamu nchini Marekani, naungana kwa njia ya simu na Sheikh Abdulrazak Amiri Msuya ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Na kwanza, pengine kifo hichi kinachotokana na sababu za ubaguzi wa rangi kinamaanisha nini katika haki za binadamu nchini Marekani?
Kwa ujumla hali inayojitokeza sasa hivi Marekani, ambapo kitendo cha kibaguzi kilichosababisha mauaji ya Marekani mwenye asili ya Afrika kimeonyesha undumilakuwili wa Marekani katika kusimamia sera mbalimbali za hasa za kimataifa juu ya mambo ya haki za binadamu na mengine. Na ukweli uhalisia wa Marekani ndio huo, kwa sababu hata suala zima la haki za binadamu duniani Marekani haipiganii kwa sababu ina utu sana, bali hutumika mara nyingi sana kama njia ya kuingilia mambo ya watu au kuishushia hadhi serikali fulani na utawala, au kutishia serikali kuweza kuendelea kuwepo katika utawala. Kwa hivyo mara nyingi sana huwa ni vitisho. Anayejua muundo wa Marekani na historia yake katika kuasisi United States of America, utagundua kwamba imejawa sana na vitendo vya ubaguzi, sio ubaguzi tu wa rangi, lakini hata sera za kiuchumi na sera za kisiasa ni sera ambazo zina ubaguzi ndani yake, ubaguzi wa kiuchumi, ubaguzi wa kijamii kwa ujumla, ikiwemo huwa wa rangi. Kwa mfano katika elimu kuna matabaka mengi sana katika elimu, kuna maeneo ya elimu ambayo hayawezi kufikiwa na watu fulani. Kuna maamuzi fulani ambayo ya kisiasa hayawezi kupitishwa bila watu fulani. Demokrasia vile vile imekuwa ni imehodhiwa na watu wachache ambao wana uwezo wa kifedha. Huwezi wewe ukapita nafasi za kiuchaguzi kama hujapitia katika mazingira fulani ya kiuchumi na ukapitishwa na watu wa aina fulani. Kwa hivyo tunazungumza habari ya ubaguzi wa rangi, lakini ubaguzi kwa ujumla umejengeka sana katika nchi ya Marekani na hasa kutokana na sera mbalimbali za kiuchumi, hasa za kiuchumi, alafu pia na sera za kisiasa. Lakini hata falsafa nzima ambayo inaaminiwa na Wamarekani na iliyojengeka na mwanafalsafa mkubwa wa Kimarekani ambayo ni falsafa pekee ya Marekani, pia inaashiria masuala fulani ya kiubaguzi.
Na vitendo vya kibaguzi vya rangi havikuanza kwa George Floyd. Nini hasa sababu ya kutokoma kwa vitendo hivi nchini Marekani, hasa ikizingatiwa imepita miongo mingi toka utumwa kukomeshwa?
Kwanza tukubaliane kwamba sio Marekani peke yake ndio ina ubaguzi, lakini nchi za kimagharibi kwa ujumla ikiwemo Marekani na nchi kadhaa za Ulaya zina vitendo vya ubaguzi. Kwanza hilo la kwanza, na utaona katika mambo ya mpira namna wachezaji hata kama wana vipaji vikubwa vya sports mbalimbali, ilikuwa hatimaye kuwakera kwa kuwaudhi katika masuala ya kiubaguzi kama vile kuwatupia ndizi, kuwafananisha na nyani. Kwa hivyo sio Marekani peke yake, hilo moja. Lakini Marekani amekuwa kinara kwa sababu ni mtu anayeonekana zaidi na anaonekana akidai kwamba anapigania haki za binadamu, usawa, uadilifu na mfano wake. Sasa kwa nini imekuwa hali kama hii kwa Marekani? Ni kwa sababu nyingi sana. Historia ya Marekani ni historia ambayo imejengwa kwa matabaka, na mzungu amefanya hilo hata alipokuja kwetu ukoloni, japo Marekani yeye kama Marekani hakuja kutawala nchi zetu utawala wa ukoloni ule uliopita. Yeye ana koloni mamboleo. Isipokuwa walipokuja watu wa nchi za Ulaya kutawala kwetu, pia walitengeneza matabaka ya watu wa Asia kwamba ni watu wa kati au ni watu wa juu, alafu wale wenye nchi yao wakawa ni watu wa daraja la chini. Na pia pakafanyika ubaguzi mbalimbali wa Mwafrika kumwadhibu Mwafrika wala mwenzake kwa maslahi ya mkoloni. Kwa hiyo utaona ni sera za zilizotumika sana kwa watawala ili kuendelea kutawala. Lakini mjengo wa nchi ya Marekani kwa ujumla, ambapo Waafrika wa Marekani kutoka Afrika walipelekwa kule kama watumwa, Na watumishi wa kuijenga Marekani. Ulifanya tangu zamani palipo na matabaka. Alafu kuna wale wa Red Indians, Wahindi wekundu ambao ndio wakazi wa asili wa Marekani, na wao walitengwa sana kwa sababu hawa wazungu walipotoka Ulaya, Spain na Uingereza na Ujerumani, Ufaransa, ndio waliohamia kule Marekani na wakajaribu kuasisi nchi kule, lakini wenyewe wenye asili wakawekwa kama vile watu wa daraja la tatu, raia wa daraja la tatu. Waafrika hao kwa sababu wanapigania sana haki zao ni kama daraja la pili. Sasa kwa ujumla ule mjengo wenyewe ulisababisha hivyo. Kwa mfano mwaka 1861 mpaka 65 wakati Abraham Lincoln alipokuwa ndio kiongozi, ndio rais wa Marekani, utaona kuwa kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe. Utaona alipigania sana kuunganisha kusini na kaskazini. Utaona namna ambavyo matabaka baina ya wenye viwanda na wakulima yaliyosababisha mapambano makubwa baina ya Marekani. Kwa hiyo tunasema mjengo mzima wa taifa lenyewe umejengeka katika misingi ya kimatabaka. Wazungu walipoingia walikaribisha wale wengine na wao wakatangaza uhuru, lakini kwa hakika ilikuwa ni uhuru katika nchi ambayo kiasili si nchi yao. Kisha hao wengine waliletwa kama watumwa. Sasa utumwa umekwisha, wanataka kuwatumikisha kwa njia ya kisasa zaidi, lakini wanataka wawe ni daraja la tatu na wawe ni cheap labor. Ilikuwa lazima wabague katika hali kama hiyo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuna sababu za kihistoria za mjengo mzima wa taifa la Marekani. Lakini kwa muhtasari tu, sababu ya pili ni falsafa nzima inayotawala Marekani, falsafa ya upragmati. Pragmatism ni kuamini juu ya maslahi. Pale ambapo kuna manufaa na maslahi, basi mtu anatizama maslahi zaidi kuliko utu. Hili ambalo limejenga taifa kubwa linalotizama kwamba kigezo la Marekani, upragmati unaleta matatizo katika jamii kwa sababu lazima ulete ubaguzi, udhalili na kupoteza haki za watu kwa ajili ya maslahi ya mtu mmoja mmoja, yani individualism.
Maandamano haya ya kifo cha George Floyd yameonekana kuwa makubwa sana ikilinganishwa na yale ya mwaka 1967 ya Martin Luther King. Pengine ni kwamba watu wana mwamko wa kupinga ubaguzi wa rangi tu au kuna jambo jingine nyuma pazia?
Hapana, kwanza tukubaliane tu kwamba tukio lile limetokea wakati ambapo kuna vitu vingine vimerutubisha yale maandamano, yani watu wana machungu mengi, kwa sababu sio huyu bwana aliyeuawa tu wakati huu ndiye aliyeuawa peke yake, wameuawa wengi huku nyuma, na kesi nyingine ziko katika mahakama bado hazijaisha, nyingine zimekwisha kienyeji kienyeji hivyo hivyo, lakini kwa hakika mazingira yamestawisha, yamerutubisha hii hali. Mazingira ya njaa, Marekani kuna njaa kwa hakika, sasa hivi vyombo havisemi, mazingira ya njaa iliyokuwepo na mazingira ya namna serikali ilivyolichukulia na kulihendo suala zima la maradhi yale ya COVID-19, hivi vyote vimechangia kwamba watu sasa waibuke, na watu wako free, wengi hawana kazi, hawana kazi, wana nafasi ya kazi hiyo ya kuandamana. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimechangia, watu wana machungu, machungu ya kiuchumi, machungu ya kupoteza kazi. Utagundua kwamba kwa mfano katika kampuni kubwa ya Marekani ya United Airlines imesimama kwa muda mrefu, wafanyakazi hawana pesa, kampuni haiwezi kuwalipa mishahara, serikali inatakiwa itoe ruzuku kuwawezesha. Kuna zaidi ya 50,000 viwanda vimefungwa. Sasa imagine viwanda 50,000, kuna wafanyakazi wangapi wamekosa kazi? Kwa hivyo kuna hali ngumu kidogo. Mbali na hapo, kabla ya hapo kulikuwa kuna ukosefu wa kazi kwa wakazi kiasi milioni 25. Sasa mbali na hili janga lililotokea la corona na namna serikali ilivyolichukulia, ile pia limetibua hisia zaidi mbaya dhidi ya serikali, na ndio utaona kwamba wanaoandamana sio Waafrika tu, watu wenye asili ya Afrika tu, pia na hata wenzao weupe wanashiriki katika maandamano yale. Na sasa tunaelekea katika mitazamo ya kisiasa zaidi. Sasa hata wapinzani wa chama wa Democratic na hata baadhi ya wana Republican kama Rais Bush wa zamani pia amezungumza na kusema kwamba ametaka kuzuia maandamano kwa kutumia mabavu, haijui Marekani sawa sawa. Yani kwa maana tabia yetu kama Marekani, sera tulizojengea ni kwamba watu wana haki ya kuandamana. Kwa hiyo utaona sasa kuna mwelekeo hata wa kisiasa, halafu kuna Republican wengine wanaanza kumpinga mwenzao Trump kutokana na misimamo wanayochukua.
Kwa Kwa kumalizia tu ni kwamba Rais Trump ametuma jeshi, lakini tumeshuhudia pia polisi wakitumia nguvu kwa waandamanaji na maneno yasiyopimwa kutoka kwa mwenyewe Rais Trump juu ya kushughulikia swala hili la kifo cha George Floyd. Pengine hii inamweka Trump katika wakati gani, hasa ikizingatiwa mwezi Novemba anaingia debeni kwa ajili ya uchaguzi mkuu?
Nimedokeza kwamba maandamano haya sasa yanaelekea kuchukua mrengo wa kisiasa, kwa sababu aliyekuwa rais kabla ya Trump, Barack Obama, amezungumza na akasema kwamba jamani, karibuni tutafikia mahala mtaweza kupata haki zenu. Kinachotakiwa tu muandamane kwa amani zaidi na ushindi uko karibuni, lakini onyesheni katika kupiga kura, msisusie. Inaonyesha Wamarekani weusi ni watu ambao hawajali sana mara nyingi kushiriki katika mambo haya ya kura, nini, kama vile wengine wamekata tamaa. Kwa hiyo wametia hamasa na ari kwamba waonyeshe hasira zao kupitia kura, na utaona haya maamuzi haya ya kutumia mabavu haya yanaonyesha ile personality, shakhsia ya Trump alipokuwa ubabe, kutaka ushauri kwa wengine, hata wenzake wa karibu wanaona namna anavyopeleka mambo ndivyo sivyo. Kwa hivyo huu ni ubabe. Ubabe hauwezi kutengeneza hata siku moja, na wale wana react sasa, wanakuwa na radiamali dhidi ya lugha zake za ukali, bali hata baadhi ya askari na wakuu wa vitengo mbalimbali vya askari na majeshi wamezungumza kwamba sisi hatuko hapa kumlinda Trump, tuko hapa kulinda katiba na sheria ya Marekani. Sasa anapata upinzani na pengine akatumia mabavu, lakini tumeona baadhi ya wanajeshi wamekuwa na akili timamu zaidi kuliko hata yeye, kwa kiasi cha kwenda kuzungumza na kutumia diplomasia wanapozungumza na waandamanaji badala ya kutumia mabavu. Kwa hiyo hili litamwangushia zaidi shakhsia yake, litamnyima nafasi zaidi za kisiasa, kwa sababu watu wanahitajia wawe huru, walindwe katika maandamano yao, wasifanye vurugu, wasivamie mali za watu, lakini si kuzuiwa kuonyesha na mitazamo yao, hata kama mitazamo yao ni dhidi ya serikali. Kwa hiyo nadhani hili litamwangusha kisiasa na litampotezea karata ya kuweza kupata nafasi ya ushindi ya kiwango ya awamu ya pili ya urais wa Marekani.
Sheikh Abdulrazak Amiri Msuya ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, tupozungumza naye mapema katika kuangazia kwa kina suala hili la kifo cha Marekani mweusi ambalo limeibua ghadhabu kote nchini Marekani, lakini pia ubaguzi wa rangi pamoja na haki za binadamu katika taifa la Marekani.